Kuhusu pointi ya General Gasita kutumiwa Katanga na hizo mazone zenye atakontrole. Gasita ni jeshi, ni general mu FARDC, me Gasita sio politicien na Gasita sio raia. Gasita anapangiliwa mipango na jeshi, so ni kwa Gasita kuheshimu mipango ya kijeshi, ni kwa Gasita kwenda kufanya kazi ya kijeshi. Sasa kama raia yeye hamutaki Gasita Mukatanga, raia atasema no, Gasita tumutaki. Kisha serikali inaangalia itafanya nini, ila Gasita anapangiliwa ni kijeshi. Sasa kisiasa, munayua ke tuko muvita, na jinsi tuko muvita ni vigumu sana raia kuelewa mfanya siasa ana lengo gani. Munifate mzuri sana kwa makini wa ndugu zangu, narudilia tena, tuko muvita na jinsi tuko muvita ni vigumu sana raia kuelewa mfanya siasa ana lengo gani, na haiko kila kitu musiasa watu wanaongeaka, ila wafanya siasa ndio wanajuaka siasa iko inaendeka kivipi, na huyu mfanya siasa ana lengo gani. Lengo la mfanya siasa na lengo la raia ni lengo mbili tofauti, kwa sababu raia yeye anayua haki zake ni haki gani. Mfanya siasa naye anayua mimi kutimiza lengo langu la siasa ambalo niko napangilia, ni lazima nicheze mpira kwa aina hii. So unakia jikuta, na ndio maana unaona kama maandamano zinakuwaka kila dunia mzima, kwa sababu unakiaka jikuta plaza mfanya siasa na plaza raia ni pla mbili tofauti. So mpaka mupate ule raia ambaye ataelewa pla ya mfanya siasa ni pla gani, na ile pla kama mfanya siasa anaifanya, je, ikisharesire mission itakuwa correct au haitakuwa correct? So ni lazima sasa papatikane watu wa ujuzi kama vile sisi wa Top Dog kufasiria raia jinsi mambo iko inaendeka. Na munajua ke vita ambavyo tuko navyo muinchi ni vita vya makabila, na jinsi ni vita vya makabila na ni vita vile vile vya Wanyarwanda kutupiganisha, Wanyarwanda kutunyang'anya nchi yetu, Wanyarwanda kutuua, Wanyarwanda kutuhamisha sehemu ambazo tunaishi wakamate zile nafasi wapande Wanyarwanda wenzao. Na ikakia jikuta bati mubaya vile vile mujeshi yetu ya Kikongomani, jeshi yetu ya FARDC, muko tena wale wale Wanyarwanda ambao wanatumika mule mserikali ya Kongo. Sasa wale watu tutawachuja je? Munifate mzuri, wale watu tutawachuja je? Wale watu tutawatilia vikwazo je? Eske tuwaache tu wasipate makazi waikale ili tusiwachunguze, au tuwape makazi watumike na tuwachunguze? Ikiwa kuna matatizo tukayue nini tutafanya. Ikiwa kuna mambo fulani haiendeki tukayue kisiasa au kiserikali, wale watu, ule mtu ataweza kafanyiziwe je? Narudilia tena hapa, je, tuwaache wale maadui ambao wanatumika mserikali, tuwaache wasipewe kazi ili wabaki tu wanaikala wanaenjoy maisha yao, au wale ambao tunajua ni waadui tuwape kazi kupitia ile kazi, alafu tuwachunguze ikiwa wanakamatiwa na vikwazo fulani fulani, ili wafikishwe nao sehemu ambao wengine wako wanafikishiwa. Sawa.
kwa kuwapunguza mwa ile kazi ambayo wako wanafanya. Nifafanue mzuri. Je, Gasita ni Mnyarwanda, Gasita ni general mu FARDC. Je, tumwache Gasita abakie tu dispo, asiwe na kazi, abakie tu pale sawa, aendelee tu kuwa pale bila kazi, au tumupe Gasita kazi, akishafanya mistake au akishafanya erreur, Gasita tumkamate tumtupe mu prison? Mwenjo mtanipa jibu. Na ndio maana nilisema kuna utofauti ya raia, jeshi na mfanya siasa, na kama mtanielewa munielewe, sisi tuko mu mission. Hatungelipatia bachiwewe mafonction, bachiwewe bangelikamatiwaka. So politicien au arme au jeshi anafungaka mwenzake mfanya kazi ya kijeshi kwa kosa ambayo anafanya mwele kazi ya kijeshi. Mfanya siasa naye anafungaka ule mfanya kosa mukijeshi kupitia ile kazi ambayo iko anafanya, kupitia ile kazi ule mwanajeshi anafanya. Akishafanya makosa banamkamata, banamutia muprison. Na ndio mission tuko nayo. Ningetaka kuambia raia ya Kongo, ni lazima tu tunakuwa na ujanja. Munajua kama Gasita tulimuponeshaka Uvira. Gasita wakati aliingia Uvira, ikabidi raia ya Uvira tukashimama, hatumtaki Gasita. Kisha Gasita kutoka Muvira, je, Uvira ilikuwa Katombe au haikuwa Katombe? Mtanipa jibu. Sasa wakati bile biko vinaendelea vile, eske lengo letu munayua tutalifikia au hatutalifikia? Na munayua kama tuko mu mission ya kufyagia uchafu ambayo iko muserikali ya kijeshi, tuko mu mission ya kufyagia uchafu iko mujeshi. So tutafyagia uchafu je kama hatuko tunawapa wale watu kazi? Ni lazima wale watu wapewe kazi, kisha kupewa ile kazi kama yeye anaichezesha au anafanya mambo ya kutaka kuingiza adui au kukamatisha ile mamingine, ule mtu anakamatiwa anaingia mu prison. Na njo jinsi tutaenda tuko tunadili. Kama nawaambia sasa hii maneno ni kwa sababu naona munanipigia masimu sana, munaniuliza sana, sawa na yani ni lazima niwaambie sasa ukweli wa mambo jinsi iko. Ni lazima Gasita apewe kazi. Kupitia ile kazi yake, akishatumika mubaya sheria itamfuata, akishatumika mzuri sheria iko pale vile vile. So njo hivyo, kwa machache ni hayo, kwa machache ni hayo. So kupangiwa kwa Gasita kwenda kutumika Katanga na kujere hizi zone zote zenye alipewa ni serikali ilimpangilia ya kijeshi. So tunasubiria tuangalie matokeo ni nini. Matokeo kama ni mabaya, hukumu yake itaonekana. Matokeo kama itakuwa mazuri, pongezi yake vile vile itaonekana. Asanteni sana kwa wote. Ni Top Dog tena mtoto wa UDPS, UDPS oye, UDPS viva, UDPS na likolo. Ningewasi sana kwa yote ile mwenye atapata hii audio, hii explication ambayo ninawapatia, musambaze kwa kila mkongomani asikie, na yani muwe kama vile tuanze ishi kama vile sisi wote tuwe wafanya siasa, tusikuwa manipulés na Wanyarwanda, kwa sababu Wanyarwanda tayari walishayua Gasita kama anapangiwa fonction. Munyarwanda alishayua ke ni déjà ni mutego serikali inamtia ndani, so ni lazima Mnyarwanda atashimama, anaanza kusema hey, no.